Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka nje ya kanisa ya Jesus Winners Ministry yake Pastor Mwai. Kama vile nilikuwa nimekufahamisha kwamba vijana wa GEN-Z walikuwa wameahidi kwamba siku hii ya leo lazima watafanya maandamano kuelekea kwa kanisa ya Pastor Mwai wa Jesus Winners Ministry, kwa sababu wanasema kwamba hiyo milioni 20 ambayo alipewa na ile milioni 100 ambayo aliahidiwa sio pesa ya ukweli, ni pesa ambayo ni ya ukora, na wanataka William Samoei Ruto ama wanataka Pastor Mwai arudishe kwanza ile milioni 20 ambayo alipewa cash, lakini pia areject na asema kwamba hataki ile milioni 100 ambayo William Samoei Ruto aliahidi kwamba hataweza kumpea. As we speak, mtazamaji wangu, maafisa wa polisi wanaendelea kupambana na vijana ambao wako nje ya kanisa ya Jesus Winners Ministry, lakini pia nataka kwanza nikupe nafasi usikize vile pastor amezungumza, kwa sababu dakika chache ambazo zimepita Pastor Mwai ameweza kuzungumza na kuomba utazame hii video alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Wale wote wamenitukana na ile majina wameniita, mimi nimewasamehe. Nimewasamehe. I forgive kila mmoja nimemforgive. Yote ameniambia jina yote baya. Nimesema ile mawe wamenitumia yote nikiwa kwa hii madhabahu ya Jesus Winner, Mungu awasamehe na mimi nimewasamehe, lakini nimewashia Mungu. I never fight for anybody. Mimi najua ni akina nani walikuwa wanawatumia. Nilijua. Na hata leo asubuhi hata kuna wengine walikuwa wametumwa na wote, hata wengine wako hapa wameshikwa na masimu. Lakini mimi nimewasamehe. Hata nimesema waashiriwe. Lakini watu watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu. They know kuna Mungu kwa hii madhabahu. Watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu. Munanishika? Munanishika? Yule Mungu aliongea hapa akasimamisha mawimbi Mombasa. Huyo Mungu, they know there is God in heaven. They know there is God in heaven. Lakini watoto wetu wale ambayo wametumiwa vibaya, Mungu awasamehe watoto wetu. Juu hata wale wako pale si vijana wetu, ni mikora. Ni miko? Na hata wengine walikuwa na badge za Jesus Winner. Hawajui. Mimi sitaki hata mtu mmoja aguzwe. Msiwaguze hata mmoja. Hata mmoja asiguswe na mtu, please. Kwa sababu sisi ni wenye amani, tunapenda Mungu na tunapenda amani. Amen.
Uko na simu yako? Nisaidie kidogo. Simu 1, simu 2.
One. Acha nichukue stand hivi na kamera.
Haya, chukua nishaweka.
Acha nichukue stand. Stand ni more stable.
Sawa.
Simama ile side ya KRA, pita mbio.
So mtazamaji, hiyo video imefanywa na runinga ya Citizen na ina trend sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ukipata nafasi tu uingie katika mtandao wa Facebook pamoja na X wa Citizen TV uangalie hiyo video na uende katika sehemu ya comment section, ndio utajua kwamba Wakenya wako na hasira na hiyo pesa ambayo ilipeanwa kanisani, kwa sababu asilimia kama 70 ya comments ambazo utazipata pale ni negative comments, zinasema kwamba mchungaji, kama unataka vizuri, rudisha hiyo pesa kwa sababu itakukosti mambo mengi sana, kwa sababu wanasema kwamba ni pesa ya corruption ambayo hafai kuikubali kanisani hata kidogo. So ukipita katika mitandao ya kijamii katika sehemu ya comment section unapata kwamba Wakenya wengi wanazungumza mambo mengi sana, na kuomba kama utapata nafasi tu mtazamaji upitie katika sehemu ya comment section usome vile Wakenya tofauti tofauti wanazungumza kuhusiana na hii pesa ambayo ilipeanwa kanisani. Mtazamaji wangu, Wakenya asilimia kubwa wanasema kwamba hiyo pesa irudishwe kwa sababu ni pesa ambayo sio ya halali, lakini pia wanasema kwamba hiyo ni pesa ambayo ingetumika kununua madawa hospitali, kutengeneza mashule zaidi, lakini pia kufanya mambo mengine ambayo yanasumbua Wakenya wa kawaida na sio kupelekwa kanisani. Kwanza hiyo kanisa ya Jesus Winners ni kanisa kubwa sana, ya kanisa ambayo inajiweza, ambayo kila kitu kiko sawa. So hata ingesemekana kwamba ni kanisa ndogo ambayo inahitajika kujengwa na mambo kama hayo, ingekuwa at least Wakenya wangeelewa, lakini hapo Wakenya wanaleta shida kabisa. Nje ya kanisa ya Jesus Winners nimekuambia kwamba as we speak, mtazamaji wangu, Wakenya ni wengi sana ambao wako pale nje, wanazingira pale, wanaimba nyimbo, wanasema kwamba Ruto must go, lakini pia wengine wanasema kwamba hiyo pesa irudishwe. Kuna activist, kuna Wakenya wa kawaida, lakini pia maafisa wa polisi ni wengi sana ambao wanaendelea kuwazuia wasiendelee ama wasijaribu kuingia ndani kanisani, kwa sababu tayari kanisani kuna maafisa wengi wa polisi ambao wako pale, kama vile nilikuwa nimekufahamisha hapo awali kwamba asubuhi mapema sana polisi walikuwa wengi sana nje ya kanisa ya Jesus Winners, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba chochote kinaweza kikatokea. Kwa hivyo mtazamaji wangu, as we speak, maafisa wa polisi wanazidi kukabiliana na waandamanaji hapo nje. Nimeona hata waandishi wa habari wameweza kufanyiwa vituko sana, wameweza kushikwa wengine, wengine wamenyang'anywa vitu zao ambazo wanazitumia. Kuna hao maafisa wa polisi ambao wanalinda usalama pale, na ni mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu mimi na nitazidi kukufahamisha chochote ambacho kitaendelea kutokea. Cha msingi na kuomba tu uendelee kusubscribe hapa kwenye hii channel ya Jtany Daily Politics ili usipitwe na habari zote ambazo tutakuwa tunaziachia siku hii ya leo kutokana na mambo ambayo yataendelea kutokea upande wa Jesus Winners, na nitakuwa hapa kuhakikisha kwamba nimekukeep updated chochote kitakachotokea. Kwa sasa niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.